Jux na mke wake Priscy wamesimamisha mitandao ya kijamii baada ya muda mfupi kuachia picha za ujauzito wa mke wake. Amethibitisha hilo kwa kupitia posti hizi ambazo zinaonyesha ujauzito wa mke wake. Jux ameposti picha za ujauzito wa mke wake na kuandika "Mom and Dad, blessed, grateful, thankful." Wasanii wengi kibao wamekuja hapa kumpongeza Jux kutokana na hiki hapa ambacho amekifanya, na akiwa na furaha tele amethibitisha kuwa mke wake sasa hivi ni mjamzito. Nakumbuka kwamba ilitokea fununu kwamba huenda Priscy atakuwa ni mjamzito siku kadhaa zilizopita huko. Watu wengi walikuwa wakikisia hicho kutokana na mavazi ambayo Priscy alikuwa akiyavaa ya siku za nyuma. Sasa Juma Jux rasmi amethibitisha hilo kupitia post ambayo ameposti kwenye Instagram yake kuonyesha mke wake na ujauzito wake huku akiwa ni mtu mwenye furaha tele. Sasa watu wanatarajia makubwa kutoka kwa Juma Jux wakilinganisha na kwamba kama tu ndoa yake ilikuwa ni ya hadhi ya kimataifa, sasa vipi kuhusiana na mtoto? Itakuwa ni jambo lingine kabisa. Hapa mastaa kibao wamekuja kumpongeza Juma Jux kutokana na kitendo hiki ambako tunaona wa Nigeria wengi wamemiminika, lakini pia Diamond Platnumz amekuja kucomment, wasanii wengi tu wa Bongo Flava kama Abigail Chams amecomment kwamba "Congratulations, may the Lord protect you and your beauty family." Wasanii wengi kibao kama Rayvanny, watu maarufu kama Jokate Mwegelo, MC Garabi amecomment finally, na watu wengi kibao hasa wa Nigeria hapa wamemiminika vya kutosha sana tu wakimpongeza Juma Jux kutokana na hili, wengine wakisema bado mapema sana, lakini hiki ni kitu ambacho kwa Juma Jux tunaweza kusema kwamba ni jambo la furaha sana kwake, kwa sababu Juma Jux aliwahi kuongea kwamba anatamani kupata mtoto wakati ambao tayari atakuwa yupo kwenye ndoa, na sasa hivi ndoto yake imetimia kwa sababu yupo kwenye ndoa na ndio amepata mtoto. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wake ajifungue salama na kila kitu kiende poa. Congratulations kwa Juma Jux, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana na tunategemea makubwa kutoka kwake, lakini pia tunategemea kuona ukubwa wa hiki ambacho ni kama ndoto yake kuja kutimia. Je, nini ambacho kitatokea? Unaweza ku drop hapo comment yako kuhusiana na jambo hili. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma.